Fungua milango ndani ya mwendo. Wangapi wananielewa? Ndani ya mwendo milango inafungukia humo humo. Hebu tujifunze juu ya wakoma. Wakoma wakasema tukibaki hapa tutakufa. Kwani tuendelee kubaki hapa? Ni heri tuliendee jeshi la Washami. Wakitua potelea mbali, madam sisi tumeamua kwenda. Hata kwenye maendeleo usikubali kubaki. Nenda. Na kuamuru nenda. Wakati ni sasa. Mmeona sasa wale wakoma wakati wanaenda, vishindo vya wakoma vikaanza kuwakimbiza maadui. Maadui wanaanza kusema, mbona tunasikia kama kishindo cha farasi, kuna jeshi kubwa linakuja. Ni heri tufanye nini? Nakwambia ukimwamini Yesu, songa mbele na baraka zako zinakufuata. Kwa maana adui aliyesimama mbele yake atakimbia. Nenda kayakabili maendeleo yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Wakati ni sasa wa kufanya maamuzi. Haleluya. Wakati ni sasa wa kufanya nini? Tena uwe na maamuzi sahihi. Maamuzi. Humu ndani unasikia, mchungaji ananihubiria tu mimi tu, ananihubiria tu mimi. Na mimi na shida na wewe mwenyewe. Yaani wewe unanisikia ndo naongea na wewe huyo huyo. Haleluya. Hebu kwa mahubiri hayo hebu mpigie Yesu makofi. Sasa mchungaji naye yani nilikuwa natamani tu aniambie utastawi sana, utabarikiwa. Leo tuelezane ya kwamba wakati ni sasa. Mpaka uzeeke. Utajikuta unaanza kujenga nani kule mbali zaidi. Wakati ni sasa kujenga mjini na eneo ambalo unatakiwa ujenge baadaye ndio patetwa mjini, anataka kujenga hapo hapo. Kuna uwezekano unaweza kupafikiria ni kijijini hapo. Kuna kipindi patetwa mjini. Wakati ni sasa, wokovu ni sasa. Kumpokea Yesu ni sasa. Wangapi wanaielewa hiyo kitu tunachokiongea? Huu ni wakati wako sasa wa kufanya maamuzi sahihi. Wa kufanya maamuzi. Mwingine unasikia,